Hi guys, I'm Nurse Edna. Thanks to Shims Media for hosting me. Leo tunataka tujifunze mambo na health, sana sana maternal health. Mama akikuwa mjamzito ako at risk sana because immunity yake inakuwa imeenda chini. Inafaa to take care of her. So mama akirealize ako mjamzito inafaa aanze clinic, inaitwa antenatal clinic. Akikuwa clinic atafunzwa, mama akienda clinic atafunzwa sana sana kuhusu lishe bora, atafanyiwa vipimo, wajue kama pressure yake iko sawa, kama kuna infection, kama ako na sukari, na kama ako na hizo ugonjwa kama ya sukari na pressure, atatibiwa mapema na itamuaffect mtoto na hata yeye mwenyewe atasaidika. So nawahimiza, ukirealize uko mjamzito usiogope kwenda hospitali, sababu ukienda hospitali utasaidika. Wakipata kiwango ya damu iko chini, utapewa dawa inaitwa folic acid ama ferrous, itakuongezea damu, pia itasaidia mtoto kukua. Tusipate shida, mtoto asipate shida kama hiyo. Kuna complications zinaweza kuja kama utameza hizo folic acid ama hizo ferrous. Utapata mtoto amezaliwa hakuna inaitwa spina bifida na hata even hydrocephalus zinakuja kama mama hatameza hizo dawa zenye anapewa clinic. Then huko clinic pia utafunzwa kuhusu ultrasound, because ultrasound inasaidia kujua the progress ya mtoto, kama mtoto anapumua vizuri, mtoto anaendelea aje. Kama kuna shida unaelezwa na specialist anaitwa gynecologist, atakuelekeza mpaka delivery. Then during delivery kuna modes of delivery, kuna SVD, that's spontaneous vertex delivery, then kuna cesarean section, that's CS. So nowadays watu wana prefer sana sana cesarean section, but it is good kama mama ata undergo that labor pain process, because uki undergo hiyo labor pains then kujifungue vizuri, that's spontaneous SVD, au utakuwa na shida sana, cause after kujifungua utakuwa tu sawa. Hiyo pain inaisha immediately mtoto anazaliwa. Na maybe ukishatolewa hizo uchafu yote, placenta, au utakuwa na shida. Then hapo hivi unaweza nyonyesha mtoto wako tu vizuri bila uchungu. And then kuna mostly watu wanabook cesarean section, but cesarean section kuna type mara mbili, kuna emergency CS and elective CS. This elective CS is whereby mama akikuwa clinic ana directiwa na gyna, maybe amefanya ultrasound ikaonyesha maybe njia ya uzazi ni ndogo, haiwezi sukuma mtoto, inaitwa CPD, cephalopelvic disproportion. Anaadvisiwa a book CS. Then maybe watoto ni twins na labda mwingine amekuja breech. Breech ni ile mtoto anakuja kama miguu imetangulia. In normal delivery Lazima kichwa itangulie ndo mtoto atoke vizuri. So miguu ikitangulia, hatutaruhusu mama asukume mtoto juu inaweza leta shida. Kunaweza kuwa na maybe shoulder dystocia. So, shoulder dystocia ni ile the shoulders haziwezi tokea, zitakwama, so mtoto hawezi toka. Ndio maana tuna advise afanyiwe CS. Also, those who are, tuseme, the highly risk mothers, the highly risk mothers ni wale wenye wako na conditions kama high blood pressure, wako na high sugars, that's diabetes. So hatutawaruhusu pia walebe because first pressure inaweza panda in that process wakileba. Tunawaadvise wafanyiwe CS to avoid these complications. Then tuko na maybe kuna hii emergency CS ni ile ina realize maybe mama alikuwa ako na hiyo courage ya kuundergo the labor pains, but inafika mahali labda mtoto amechokea kwa tumbo, mama ameleba mpaka ana hiyo energy, mtoto ashapupu kwa tumbo. So to save the life of the baby tunampeleka operation, that's CS, ndio mtoto azaliwe na to avoid tusi lose life. Then tunaweza mpeleka mama kama emergency CS, maybe mama hakuwahi fanya ultrasound, amekuja maternity, maybe amekuja labor. Tukimpima tunapata ni twins, so hatuwezi ruhusu asukume because first twin anaweza toka vizuri, then ni cephalic, then mwingine anaweza kuwa breech, so hatutaruhusu alebe because kunaweza kuwa inaweza leta shida na tuta lose the baby ama hao watoto wawili both. Then tena tunampeleka CS labda.
Maybe you will allow me to ask you these questions.
Yes.
After delivery, sometimes we usually hear that some kids are being taken to a nursery. Can you explain what's that?
Okay, a nursery, it's called NBU. It's where the babies maybe wamesaliwa na complications, labda mtoto amesaliwa hakupumua vizuri, inafaa angaliliwe, ama mtoto amesaliwa hajafikisha miezi 9, maybe amesaliwa na miezi 7 ama hata 8, so wanafaa wanapelekwa NBU ndo kama watakuwa na monitor weight and the growth ya hao watoto. Sana sana wengine hao hawataweza kufeed, hawawezi nyonya because hawana the sucking reflex, so watatumia NTT kufeed, na hiyo feeding inafanyiwa NBU. So hao watoto pia wanapelekwa NBU because their immunity iko low na wanahitaji a lot of care, wanahitaji warmth. So huko NBU kuna machines ambayo itawasaidia, itawapea joto na pia itawaprotect. Then their gene at NBU iko juu.
For how many days maybe a kid can stay katika hizo machine? Anaweza kaa pale siku ngapi?
It depends. It depends. Mostly wenye wanawekwa kwa incubator, tuseme au wa low, wenye wamesaliwa kama ni hawajafikisha miezi 9, wanaweza kaa, wengine hata wanaweza kaa a month, 2 weeks, 1 week. It depends the way wata gain weight. So maybe waki gain weight maybe more than 2500 grams, au wanaweza ruhusiwa waende nyumbani wakimonitiwa at Inaitwa CWC clinic. Maybe watapewangwa tu date after 2 weeks, even after a month, watakuwa wanakuja wanaangaliliwa. So mtoto aki gain weight haraka ndo atadischargiwa. It depends.
Okay, there are some parents who usually go for delivery, but these parents are infected with different kind of diseases. What are your measures to prevent these diseases from infecting the inborn?
Okay, diseases like, maybe you can specify.
No, the kind of diseases you guys have encountered during delivery.
Okay, maybe most of the PMTCT, it is PMTC, PMTCT ni ile tuna prevent HIV kwa mtoto na mama. At hii PMTCT inafanyiwa sana sana mama akikuja clinic, inaitwa First ANC. Akikuja clinic tunampima hali yake ya HIV. Na wakirealize akona, maybe hakuwa anajua akona virusi, so anacounseliwa, anamweleza vile atajiprotect, ataanzishiwa dawa, ataeleza vile atameza na mtoto atapata hiyo virusi. Then atapewangwa masiku za kurudi. Akikaribia kujifungua atapewa dawa za mtoto akae nazo. Immediately akideliver, ndo maana we thank our government, nowadays delivery ni free. So wamama hawazai sana sana huko village, mostly wanakuja hospitali, unapata tu wachache ndo wanasalia nyumbani. So hii inatusaidia sana sana, sababu akizalia hospitali kuprevent mtoto asipate hiyo virusi ni rahisi sana, sababu mama atafunzwa, ataonyeshwa, atampea mtoto dawa within 72 hours, mtoto anaanzishiwa hiyo dawa. Inakwanga immediately after delivery, tunampea mtoto hiyo, tunamwanzishia, inaitwa nevirapine na zidovudine. So na hiyo dawa anatembeanga nazo akikuja kudeliver, anakuja nazo, but in case akupewa at antenatal clinics, pia at maternity akideliver anapewa. Then kupima, tunapimanga wamama wajawazito karibu, maybe akikuwa at NC tuna first trimester, then akikuwa third trimester, maybe 6 months and above, anapimwa tena on first contact, and then akikuwa third trimester tunampima, tuseme tunampima mara mbili ndio to make sure ako negative. Then on delivery, immediately mama anakuja maternity or labor ward, anapimwa. That's the thing inatusaidia sasa kuprevent HIV.
What are the chances of infecting the inborn with these diseases from the parent?
Okay, mtoto haezi infectiwa kama bado ako kwa tumbo, because the placenta, the virus, it can't cross the placenta, haiwezi fikia mtoto. So this mtoto anaweza kuwa infected.
So placenta iko na protective.
Yeah, ina protect mtoto, haiwezi pata hiyo virusi. The virus haiwezi cross the placenta, but tuseme vitu kama malaria ina crossing the placenta, so hiyo inaleta ya maybe miscarriage ama abortion in case mama apate malaria. So malaria virus can cross, but HIV haiwezi cross the placenta. That's why mama akikuja kusalia hospitali mtoto atakuwa infected, but tuseme mama asalie nyumbani, mtoto anaweza infectiwa. Sababu gani? Atajua hizo protective measures, 'cause akikuja hospitali tuko na protective gears, that is tunatumia gloves, tunafanya a sterile procedure of which hatuta infect huyu mtoto. Infection inakuja after mtoto kusaliwa, hiyo kukata cord.
So akikuwa village, maybe atatumia tu anything kenye atapata hapo, maybe kama ni wembe yenye maybe hata ni ya kitambo, anaweza tumia hapo na mtoto anaweza pata nini? Infection. But hapa hospitali tunatumia the sterile delivery packs. Hizo delivery packs iko sterile na mtoto atakuwa infected na mama.
Okay. So earlier we have discussed different modes of delivery, and you have elaborated in each category. Which mode of delivery would you advise the ladies, the women who are watching this video, and why?
Okay, me I prefer SVD, that's spontaneous vertex delivery, because immediately after delivery, nilisema hautasikia uchungu yoyote. Yes, you will undergo the labor pains. It depends with the hours. So mostly mama the hours yenye anapewa ni 18 hours. So ikishapita 18 hours, hiyo tunaita prolonged labor. Na hiyo prolonged labor tutampeleka tu CS because itakuwa imeenda sana. But kama uko na uwezo ya kuleba, maybe hauna complication, hauna nini ugonjwa ya pressure, hauna sukari, njia tu iko njia ya uzazi iko sawa, unaweza sukuma mtoto, just undergo labor pains because itakusaidia. Ukijifungua hautang'ang'ana kulea hiyo kidonda ya CS. Pia mtoto pia anakusumbua hapa, sasa utakuwa unasumbuka sana, mtoto atakuwa anakusumbua, pia kidonda utakuwa unasikia uchungu.
Okay. So maybe because the interview has ended on well, but you will allow me to ask you these kind of questions that might be out of the topic and maybe subtopics. The age of a young girl you have assisted in delivery, the youngest one, is how old maybe?
14 years.
14 years.
Yes.
Which year is this?
I guess last year.
So
Okay, more so the young, maybe the young, wamama wa the young, tunaita the young wamama wadogo sasa, maybe our students mostly 2020 I think ungepata sana watoto wanazaa sababu ya hiyo period walikuwa nyumbani sana sana, corona period. So unapata hao watoto wadogo sana sana hao wanafanyiwa CS because wao wako na uoga, alafu Wa kusukuma, wako na uoga, alafu the adequacy of the pelvis, because hiyo haijamature sana, inaweza kuwa ndogo.
Uoga wa kufanya nini?
Sasa hawataweza kusukuma because the pelvis yao itakuwa ndogo, itakuwa contracted. That's it, tunaita CPD. Yeah.
What are some of the complications you have ever encountered in your work in these women who come to your place for delivery?
Okay, the main ama the major complication that can arise when maybe the midwife haezi kuwa keen sana, asipokuwa keen, and that's the silent killer, inaitwa PPH. The PPH is called postpartum hemorrhage, whereby mama ana bleed, anamwaga damu, huwezi jua. So inaweza tokea kama midwife hajatoa hiyo, maybe the placenta, the clots haijatolewa vizuri. Inaweza arise even some minutes after delivery or even hours after delivery.
So this is a case whereby the delivery was done at home.
Not even hospital. It can arise hata usipotoa hiyo clots ama hiyo uchafu, utapata tu mama amebleed. So the main thing utafanya ni uta assess the cause ya hiyo PPH. Hiyo PPH inaweza kuwa labda kulikuwa na katea ama mama aliraruka na huku maybe au kushona hapo hivyo, so hapo ndio itakuwa ina bleed. Ama kuna uchafu ilibaki kwa uterus. Uterus ni nyumba ya mtoto, maybe au kutoa hizo maplacenta clots tu zote, Sasa mama ata bleed. So the main thing, ukirealize kuna PPH, first you call for help. Hautashinda peke yako, lazima uite a team, you assess as a team. Mjue ni wapi ni nini inaleta hii kubleed kwa huyu mama. Kama ni clots unatoa, kama ni tear unashona. Yeah.
So what is your advice to these young girls, to these young women, to these old women who are watching this and their husbands concerning the issue of giving birth or concerning the issue of health and motherhood in general?
Okay, my advice, okay, if you ukitaka kupata mtoto ukuwa ready and upate mtoto kama usha plan, because usipo plan utakuwa na shida. Nowadays diapers zimepanda, so unaweza pata mama amekuja maternity aki hana chochote, nguo ya mtoto hajabeba. Hasa as young, maybe our generation, the Gen Zs. So ukitaka kupata mtoto ujipange kwanza, mudiscuss and muso ukienda kwa daktari kwanza, upimwe, uelezewe. Ukipata mimba tena tu uende uanze clinic mapema, usingoje inafika 6 months haujameza folic, haujaenda clinic, hawajui kiwango ya damu hivyo.
Okay, thank you. Wow, it has been a good interview with Nurse Edna all the way from Kapsabet, and we are really privileged to have one of the nurses who can come out clearly to the media and explaining to us, the young mothers, the young fathers, that we are supposed to do. Have you enjoyed the lesson? If you have really enjoyed the lesson, the only gift you can give us to Shims Media, kindly subscribe on this channel. On my next lessons, I will be hosting a look-alike, this young man that is a preacher. His name goes by the name Nabii Mahewa. On my next lesson, I have booked an appointment with Nabii Mahewa. I'll be hosting him on Shims Media for the first time because there are a lot of things speculating in the minds of the Kenyans, in the minds of the people about the look-alike of the three people, MC Gogo, Shims Media personnel, who is me, and this Nabii Mahewa from Kilifi. Guys, I hope you are going to enjoy everything that Shims Media is about to bring to you. Guys, we love you so much and let God bless you as you press the subscription button. All the way from Eldoret, I want to say asanteni sana. God bless you.